Kando na hayo, shirika la huduma za misitu nchini KFS limetoa agizo la kusitisha shughuli za ukulima kwenye msitu ulio eneo la Imenti, kaunti ya Meru, kwa madai kuwa wakazi wa eneo hilo wameshiriki kwa uharibifu wa msitu huo, kinyume na matarajio kuwa wanafaa kuutunza msitu wenyewe. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wameghadhabishwa na hatua hiyo, wakisema ni unyanyasaji kutoka kwa shirika hilo. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Agizo la kusitisha shughuli za ukulima kwenye msitu huo. Wakizungumza kijijini humo, wakazi hao wamesema kuwa wameweka kila mikakati kama inavyostahili ili kutunza msitu na kuwa hawaelewi kiini cha agizo hilo kutolewa.
Sisi hatugusi miti, we are encouraging watu kutunza hata the generation. Kwa hivyo hii mkataba yetu iko up to date na uhusiano wetu na Kenya Forest Service na KWS wenye tunafanya na wao umekuwa mzuri, hawajawahi kuja watuambie tumefanya makosa.
So ningeomba tafadhali, na hiyo ndio ile kitu inawalipa. Hakuna kitu kingine wanapata kutoka kwa hii msitu yetu, na sisi tunakuhakikishia ya kwamba tutachunga msitu, tutachunga miti.
Agizo hilo la kusitisha shughuli za ukulima kwenye msitu huo limejiri siku chache tu baada ya waziri wa misitu na mazingira nchini Soipan Tuya kuagiza msimamizi wa misitu ukanda wa Mashariki kuchukua hatua dhidi ya wote wanaohusika kwenye uharibifu wa misitu.
Mimi nimekuja hapa leo na nimeshaona, unaweza hata hesabu wale watu wako ndani ya msitu hapa Lower Imenti na Kiago. How can that happen right under your nose? There is no excuse. Mimi nataka wazee tusaidiane, na mvua inapokuja nitarudi hapa tupande miti hapo Lower Imenti. So wale watu wako pale wachomoke haraka.
Wakazi hao sasa wanahisi kuwa hatua hiyo ya kuwafurusha msituni inawakandamiza, wakisema tayari walikuwa wameandaa mashamba yao kwa upanzi wa msimu huu na kuwa wanataka muda zaidi kabla ya kuondoka.
Tunashangaa ni yaji inasemekana tunaharibu msitu, tunakata miti. Area ile ambayo inasemekana tumekata miti, mkubwa tu alipitia juu na ndege akaona community wanakata lantana, kawaida ile ambayo tunafanya. Sasa akafikiria ni miti inakatwa.
Unajua huwezi wafukuza mtu kwa msitu umwambie sasa season imekuja, tumefanya kupalilia, tumepanda miti, tumefanya kila kitu, utuambie usiingie kesho.
Juma lililopita, maafisa 23 wa shirika la huduma za misitu nchini walifutwa kazi kufuatia agizo la Rais William Ruto. Maafisa hao walipatikana na hatia ya kushiriki kwa vitendo vilivyosababisha uharibifu wa misitu. Clement Masombo, KTN News.
Wakenya watahitajika kupata kadi ya bima ya afya ya jamii.